Wewe ni mgonjwa, uko na mgonjwa pale nyumbani, ama kuna magonjwa yamekusumbua miaka nenda miaka rudi. Wengine mumeenda hata kwa hospitalini ugonjwa haipatikani, mumeenda kwa waganga, mumejaribu kila aina, hamujapokea uponyaji. Imekuwa kama yule mama aliyekuwa akitokwa na damu, yule mama aliyeguza pinde la nguo ya Yesu na akaweza kupokea uponyaji. Hata wewe wakati kama huu unaguza pinde la nguo la Yesu na unaenda kupona in the mighty name of Jesus. Haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni kansa, haijalishi ni pressure, haijalishi ni ugonjwa upi, hata kama ni uchawi, ya kwamba damu ya Yesu inaweza kila kitu, na ya kwamba our God that we serve is the source of life. Katika kitabu cha Genesis pale chapter 2 verse 7, Biblia inasema, "Then the Lord God took some soil from the ground and formed a man out of it. He breathed life, giving life into his nostril, and the man began to live." Even today, wewe mama, wewe mzee, wewe kijana ambao unanitazama, you are starting to live now. Now, sio kesho, now. It is a matter of faith. Chukua hatua ya imani. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema wewe ni mkuu wa Ebeneza. Jehova, tazama watu wengi wanapitia mapito, mauchungu katika miili zao, wengine wamelazwa pale mahospitalini, wengine wako katika ICU, wengine wako na macomplication katika miili zao. Jehova, kupitia kwa ile mamlaka ambayo umetupa, maana unasema ya kwamba wewe Mungu hautatuacha peke yetu, bali utatuachia msaidizi. Na kazi ya msaidizi Jehova ni kutusaidia kufanya kazi yako. Na Jehova, hata Yesu akasema ya kwamba hatatuacha kama mayatima. Na wewe Mungu unatuahidi katika neno lako ya kwamba tunapobisha Baba utafungua, na tunapokutafuta Jehova tutakupata. Na Jehova, ninakutafuta kwa ajili ya huyo mtazamaji wangu, ninakutafuta kwa ajili ya huyo mgonjwa, ninabisha kwa ajili ya huyo mzee, mama, kijana, mtoto aliye pale ICU. I pray my Father ya kwamba ukaweze kumponya, maana unapomponya Jehova, sifa na utukufu itaweza kurudia. Watu wako wanapopona, Ebeneza Jehova, watakutumikia pasipo kusitasita. And I believe my Father, you are going to heal this man, to heal this lady, to heal this preacher. Na Jehova, sifa na utukufu itaweza kurudia. We glorify your name. Tunakuamini na tunasema ni asante kwa ajili ya uponyaji. Ninasema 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 ni asante kwa ajili ya uponyaji. In the mighty name of Jesus I do pray. Amen, amen, amen.